Imekwisha.
Tulia. Ime sio ame. Lugha ya Kiswahili si ime. Ime maanake ni kitu chengine, si mtu. We vipi? Imekufikieni nini?
Nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo sio amekufikieni wewe, sio kwamba amekufikia. Andiko nasema amekufikieni, mimi singekuwa na mjadala. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Yesu Kristo ni nuru ya nani?
Ya
Mwalimu ameuliza swali zuri sasa. Je, Mungu wetu ana kigeugeu, aligeuza ahadi? No. 13:46 Matendo ya Mitume.
13 inasema hivi, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima
46 Matendo ya Mitume. Sana. Ndio. Wakasemaje? Ilikuwa lazima lifanywe nini?
neno la Mungu linenwe kwenu kwanza,
Linene kwanza kwa Waisraeli, lakini Waisraeli wakalisukumia neno la Mungu mbali.
lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana.
Ndio, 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 twageukia. Kwa nini? Ndio, tulifanyaje? Kwa hivyo kugeukia mataifa waliamriwa na nani?
Bwana
Lakini kwanza neno lilikuwa neno kwa nani?
Israeli.
Mungu wetu si geugeu. Haleluya. Mwalimu, nipe 28:18 Mathayo.
Naam, inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote,
Na Yesu akasema nini? Ndio. Naomba aya moja ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani. Kama Muhammad amepewa mamlaka yote mbinguni na ardhini, nafunga mkutano. Soma andiko.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Wapi na wapi? Kwa hivyo mtume wa ulimwengu mzima ana nini?
Mamlaka mbinguni na duniani,
Wapi na wapi? Kwa hivyo mimi naomba aya moja, Muhammad amepewa nini?
mamlaka mbinguni.
Wapi? Wewe. Bado dakika sekunde. Hizo hazitoshi mwalimu. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Haya, tunashukuru mwalimu kwa kutumia dakika zako tatu vizuri tu. Kwa hivyo ni upande wa Kiislamu kuangalia kama kajibiwa au la, ametosheka au vipi kwa dakika 3.
Waislamu, salamu alaikum. Takbir. Unajua vitu hivi vinarekodiwa, kama mtu ako na nafasi aende aangalie. Bwana kwanza aliuliza swali, wapi Mwenyezi Mungu anasema Muhammad ni nuru? Tulipotoa akabadilisha akasema wapi Muhammad anasema mimi ni nuru? Ndio uongo wao. Mwanzo akasema wapi Muhammad anasema Mungu anasema Muhammad ni nuru. Tulipotoa akaanza kusema oh, hii sio yeye ni kingine. Aya, tunatoa nyingine tena. Wapi Muhammad? Mimi nakutolea tu, siwezi kuchoka. 17:46 Qur'ani kwanza. Twende vitu. 46.
17:46, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
17:46.
Ama badilisha Suratul Ahzab 33:46 fanya.
33
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira.
Munira 33 46.
Twende vitu. 46. Ndio.
Nimefika maeneo haya mwalimu wangu, inasema hivi: na uwe mhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Aha. Na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Muhammad mwenyewe ndo anazungumziwa, anaambiwa uwe muhitaji wa watu. Tena akuja abadilishe lugha aseme imesema iwe muhitaji, sio mwanadamu, ni kitu kingine. Ndio tabia yake. Uwe muhitaji, ni binadamu anazungumziwa hapa. Twende vitu.
kwa idhini yake,
Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu.
na uwe
Na wewe Muhammad uwe taa, nuru.
taa itoayo nuru.
Na huyo amesema Yesu ni nani? Na Muhammad ni taa inayotoa nini?
Nuru. Kumbe Muhammad mambo yote. Alafu mwalimu
Kumbe Yesu nuru yake inatoka kwa nani? Kwa Muhammad mwenyewe. Akasema ya pili, akasema nipate andiko Muhammad yako na mamlaka nafunga mkutano. Mimi leo nahakikisha utafunga mkutano tu. 59:6 Qur'ani. Yaani mimi namjibu cash, sio deni.
59:6.
Cash kabisa, tunamalizana hapa hapa. Twende vitu. Suratul Hashr.
59:6 inasema hivi: na mali alileta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake
Ndio. Naam. Safi. Twende vitu.
Kutoka kwao hamkuendeshea mbio farasi wala ngamia, hamkutaabikia, lakini Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume yake.
Ndio. Aha. Lakini Mwenyezi Mungu anampa nini?
Mamlaka
Kwa hivyo Nabii Muhammad amepewa na nani?
Mwenyezi Mungu, mamlaka.
Nini? Funga mkutano.
Takbir.
Alafu kasoma Yesu mamlaka hana 20:20 Mathayo. Yesu hana chochote.
20:20 kitabu cha Mathayo
Uje uniambie Yesu anayo. Hakuna kitu ambacho Yesu anayo. 20:20 Mathayo.
inasema hivi, 20:20 Mathayo.
Ndio.
Nimefika hapo mwalimu wangu, inasema ndipo mama yao, mmekuwa wengi sana.
Oh, ndipo mama yao.
Mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe akamsujudia, akamwomba neno, akamwambia wataka nini?
Ndio. Safi. Ndio.
Akamwambia agiza kwamba hawa wana wangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mkono wako wa kushoto katika ulimwengu mpya.
Ndio. Safi.
Akamwambia, nyinyi je, mtaweza kukinywa kikombe changu?
Aya mwalimu.
Akamwambia utaweza kukinywea, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na kushoto, mimi Yesu sina amri, sina amri kuwapa.
Ndio. Acha tumalize. Mimi Yesu. Rudia. Rudia. Yesu hana, amesema mwenyewe. Sasa wewe njoo umlazimishie Yesu. Amesema hana amri ya kuwapa. Kwa hivyo hii iko wazi. Sisi tunasema hivi, Bwana mwenyekiti, leo naomba kama kuna vurugu limetokea tusameane, sisi ni wanadamu.
No, haina tatizo.
Alafu na wewe tumekusamehe kwa kukasirika hapa barabarani.
Mimi sijakasirika.
Kwa sababu mimi nakupenda sana. Wewe ni mwenyekiti, lakini baada ya kuona Kasina amezidiwa ukaingia kwenye uwanja mwenyewe.
Umemaliza muda wako.
Refari amekuwa player.
Umemaliza muda wako. Unajua sisi ni bado sisi tunauliza swali la mwisho.
Tangaza mada ya kesho.
Ustadhi Yariti, mimi sijakasirika, nalijua mimi ni mzee. Ila ni vile hata mzee Yusufu siwezi kukasirika mbele, mimi ni mzee. Jamani, swali linatoka kwetu sisi. Maswali maya tunauliza. Asante. Mwalimu, jamani, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mmewahi mmesikia aya yote Muhammad ana mamlaka? Mmeisikia? Kama ikitolewa nafunga mkutano. Mwalimu, 7 100 tunaijua, sina mamlaka.
Naam.
Qur'an.
Qur'ani inasema 7 188
Sikilizeni, 7 180. Sikilizeni, kama Muhammad ana mamlaka nafunga mkutano.
inasema sema,
Ndiyo. Wewe Muhammad tangaza.
sema, sina, sina mamlaka, sina mamlaka.
Ndiyo. Mimi Muhammad nini? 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 Swali langu linakuja fupi tu. Hiyo ndio Qur'an. Mwalimu, swali langu linakuja fupi sana.
Naam kabisa.
Ipo swali. Nimeuliza aya kwanza hawakutupa. Swali la fupi sana kabisa.
Naam.
Je, Muhammad, sasa hapa hapo ninauliza hapo. Muhammad amesema hivi, Muhammad ni taa.
Naam.
Kumbe si nuru, ni taa.
Naam.
Na hii ni nini?
Ni taa inatoa nuru.
Imetoa nini? Imemulika dunia nzima. Naomba aya moja, Muhammad ni nuru kwa watu wote. Pale pale tu. Muhammad ni nuru kwa watu wote.
Yaani huyu hataki kuniona nikinyanyuka tena ni wewe. Leo nanyanyuka tu. Kesho muombe Mungu sana nifike. Yaani muombe Mungu sana nisichelewe. Tunataka kesho tuuzike Ukristo kabisa. Sasa anasoma, anasema kwanza, nataka nianzie pale alipoanzia Qur'ani sura 7 aya 88.
Kidogo kidogo kidogo, mwenyekiti, kuna point of order.